Utaweza kujitambulisha majina yako, mwenyekiti wa mtaa gani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Daniel Baroya, mwenyekiti mtaa wa Kambi ya Fisi. Nimetoka kwenye msiba, mara nikiwa naelekea nyumbani nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna nyumba inaungua ya mtaa wangu. Baada ya kupigiwa pale simu na diwani mstaafu na wananchi wengine wanipigia simu, nikawahi pale, niliwahi pale, tukashirikiana na wananchi kuzima ule moto. Wakati tunaendelea kuzima ule moto, bahati nzuri kwa tumewapigia fire na kweli fire alikuja kwa wakati maalum na tukafanikiwa kuzima ule moto. Lakini mpaka sasa hivi chanzo cha ile moto ni utatanishi. Maana wengine wanasema ni shoti ya umeme, wengine wanasema kuna jiko lilikuwa limewashwa ndani. Kwa hiyo hapo bado sijaelewa kwamba chanzo cha moto ni nini. Ila tu mimi nawasihi wana Ngarenaro, wana Kambi ya Fisi, mwe mnapenda, msipende kuwasha moto ndani ya kati hamna mtu. Msiwashe jiko ndani ikiwa watu hawapo. Na kingine kikubwa, mwe mnapenda kutoa ushirikiano na wenzenu wakati wanaopata matatizo kama moto umeungua, kwa sababu watu wanapiga tu kelele, badala washirikiane kuchota maji, washirikiane kusaidia nini. Watu wanapiga tu kelele na kukutana tu pale, lakini bahati nzuri fire wamefika, wakuta tayari tumeshazima moto. Fire nao wakatoa msaada wao, wakaangalia chanzo cha moto ni nini, na baadaye waligundua kwamba moto umeanzia chini, moto hujaanzia kwenye shoti ya umeme. Basi tukashirikiana pale na fire, tukamuita muhusika ambao alikuwa mwenye hilo banda, na mwenye banda mwenyewe naye amekodishiwa, ni fundi seremala. Kwa hiyo ikakutwa labda kwa sababu ile ni fundi seremala, kuna mbao mbao pale, kuna maranda pale, sasa ikasadikia labda kuna chembe ya kitu kimerukia kama moto wa sigara au mtu aliwasha jiko kule ndani akasahau. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni zile maranda alokuwa kule ndani. Maana tulipocheki dalili ya moto, jinsi moto ulivyowaka pale, moto umeanzia chini. Kwa sababu moto hujaanzia juu, moto umeanzia chini. Basi baada tu ya fire kubaini pale, wakatoa ushauri wakasema, jamani, jitahidini mkiwa mna workshop kama hizi, mkishamaliza kazi zenu, mhakikishe zile randa zote mnakusanya kila mahali, mnaweka kwenye mifuko, mnaziweka mahali salama. Na pia kwa mazingira ya pale niliyoona, pia sehemu ile ni walikuwa pia wanafuga kuku. Kuna baadhi ya kuku zimefia kule ndani. Kwa hiyo yani kuna sintofahamu kama ni kweli waliwasha jiko kwa ajili ya kubeba kuku kwa ajili ya baridi wakati wa kuku, lakini hatujajua hilo. Ila tu mimi nawasihi wana Kambi ya Fisi, wana Ngarenaro, kweli wana upendo, wana ushirikiano, wamejitolea na wamezima moto, na kweli ni watu wenye ushirikiano. Mimi tu nikiwa mwenyekiti wa Kambi ya Fisi, mimi nawashauri tu wana Kambi ya Fisi muendelee kuwa na upendo huu na mzidi kupendana na kusaidiana kwa jambo lolote, sio moto tu, kwa jambo lolote linalotokea moyo pesa kama nilivyokuwa leo pesa kwenye hiyo kuzima moto. Maana ingekuwa si wananchi wamejitolea, labda zingeungua nyumba zaidi ya 3 au 2, lakini baada ya wananchi kutokea walisaidiana kweli na moto uliishia pale pale ulipoanzia. Kwa hiyo kuleta madhara tofauti na pale palipoanzia moto. Nashukuru kwa hilo mwandishi.
Je, kuna madhara gani ambayo yamejitokeza na kwa asilimia gani katika mtaa wako?
Madhara yalotokea, kuna kuku wamekufa pale ndani, kuna vifaa vya ile workshop vimeungulia huko ndani, kuna furniture za watu zilikuwa kule ndani zimeungua, ambazo zilikuwa za hizo furniture nahisi ni za wateja ndio zimeungulia huko ndani. Na hizo kuku naona sijui kuku 10 zimeungulia huko ndani. Ndio madhara naona hayo, na lile nyumba tulivunja lile paa na kuendelea kulizima. Kwa hiyo na ile nyumba pia tumepata madhara, maana ile nyumba imevunjwa vunjwa ili iweze pa nini kupatikana msaada wa kuzima moto. Ndio madhara yalotokea hayo.
Asante sana mwenyekiti.